Naam, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa kipindi hiki cha afya ya jamii, nikukaribishe tena kwenye chaneli hii ya Dr. Tobias. Nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii, basi uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kulike, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako. Karibu kwenye kipindi kingine ambacho kinakupa elimu na maarifa, hususan moja kwa moja bila kupoteza muda. Leo nitakuwa nazungumzia jinsi unavyoweza kukabiliana na midomo mikavu. Jinsi unavyoweza kukabiliana na midomo mikavu, au kwa maana nyingine midomo inayopauka. Nikuombe uweze kufuata nami ili kwamba uweze kunufaika na kila ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Karibu na uenjoy. Mpenzi mtazamaji wangu, baadhi ya watu wamekuwa wakikabiliwa na tatizo la ukavu wa mdomo, kwa maana kwamba ya lipsi, kitendo ambacho kinawakosesha raha na kuwafanya washindwe kujiamini. Na tatizo hili limekuwa likitokea kwa jinsia zote, kwa wanawake lakini pia kwa wanaume, na mara nyingi humfanya mtu ajihisi kupoteza mvuto. Na wapo watu wa jinsia zote ambao swala hili au tatizo hili au changamoto hizi zimekuwa zikiwapata. Na nimesema kwamba ni watu wa jinsia zote, hususan wale ambao ni wafuatiliaji wa urembo na utanashati. Sasa kundi hili mara nyingi huhangaika mara kwa mara kutafuta njia au dawa inayoweza kuwasaidia kuondokana na tatizo hili bila kujua nini chanzo. Na kwa mujibu wa mtandao wa www.healthline.com, umetaja sababu mbalimbali za midomo kukauka na hata kupasuka. Na wakati mwingine au sababu nyingine ambazo zimetajwa ni pamoja na upepo mkali, ukosefu wa virutubisho mwilini, magonjwa ya ngozi, upungufu wa maji mwilini na baadhi ya vipodozi vyenye kemikali. Na namna ya kutibu tatizo hili la ukavu wa midomo kwa maana ya lipsi, leo nitakuwa nikizungumzia hasa swala zima la tiba yake kwa njia ya asili. Tiba yake, jambo la kwanza mpenzi mtazamaji wangu, tiba ambayo inaweza kusaidia kwa urahisi sana ni pamoja na unywaji wa maji ya kutosha. Kwa kawaida wataalamu wanashauri binadamu anywe maji kulingana na uzito wa mwili wake. Sasa watu wengi wanajikuta kwamba kwa sababu ya ubize wa maisha ya hapa na pale, wanajikuta kwamba wanakunywa maji kidogo sana tofauti na uzito wanaokuwa nao wa kimwili. Lakini niseme tu kwamba ili kufanya midomo yako au lipsi kulainika, ni vizuri ukahakikisha unakunywa maji angalau glasi 8 za maji kila siku. Hii inaweza kusaidia au itakusaidia kuboresha ngozi yako. Na lakini pia jambo jingine, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni pamoja na matunda na mboga za majani. Watu wengi wamekuwa wakijisahau sana kwenye ulaji wa matunda, au kama basi watakuwa wanakula matunda wanasahau utumiaji au matumizi ya mboga za majani. Sasa tunapozungumzia matunda, maana yake ni kwamba nazungumzia matunda hasa yale yenye majimaji kama karoti, matango, nyanya na matikiti. Yanaweza kukusaidia kwa kiasi kikubwa kukinga au kukabiliana na tatizo hili la kuimarisha afya ya ngozi yako kwa ujumla. Lakini pia kitu kingine, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni pamoja na mafuta ya mgando, hasa yale ya jamii ya vaserini. Ni vizuri ukapaka mafuta ya mgando au samli katika midomo yako kila unapotaka kulala. Hii ni kwa sababu itakusaidia kufanya midomo yako iwe na unyevunyevu.
Na licha hiyo pia, wakati mwingine mpenzi mtazamaji wangu, unaweza kutumia kitu tunaita lip balm. Lip balm ni moja ya kilainishi cha midomo ambacho kinachopatikana kwenye maduka ya vipodozi. Ni vizuri kuhakikisha unatumia mafuta maalum ya kupaka katika midomo yako hasa wakati wa baridi. Na licha ya lip balm kuweza kusaidia, lakini pia majani ya iliki. Ni vizuri kutumia majani ya iliki kusugua katika midomo yako. Utakapoitumia au utakapotumia majani hayo, inaweza au yanaweza kusaidia kulainisha midomo yako. Lakini pia jambo jingine ni pamoja na mswaki. Mpenzi mtazamaji wangu, wote wafahamu ya kwamba mswaki ni jambo au ni kitu cha muhimu sana. Licha ya kwamba kutumia mswaki ni sehemu ya ungwana, lakini pia mswaki unaweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine. Ni vizuri ukasugua ngozi ya midomo yako kwa kutumia mswaki na maji ya uvuguvugu angalau mara moja kwa wiki. Nazungumza hivi kwa sababu hii itaweza kusaidia kuondoa seli zilizokufa katika ngozi ya midomo yako. Yaani kuna seli ambazo zinakufa kwenye midomo, hatimaye kujikuta kwamba midomo yako inakuwa inapauka na wakati mwingine inaonekana kama imepakwa majivu. Kwa hiyo endapo utasugua midomo yako kwa kutumia mswaki, basi utakuwa au inaweza kawa ni njia mojawapo ya kutibu tatizo hilo la midomo kuwa mikavu au midomo kupauka kwa namna moja au nyingine. Mpenzi mtazamaji wangu, wakati naendelea, ni kumbe kwamba inaweza